Mtazamaji, hizi ni ripoti za Wasafi Media kutoka katika jimbo la Kilolo, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Na hapa mbunge wa jimbo hili la Kilolo Justin Nyamonga anaishukuru serikali ya Rais Samia kwa kufufua zao la chai katika wilaya hii ya Kilolo, zao ambalo kwa miaka 30 limekuwa haliendelezwi kutokana na mashamba ya chai kutelekezwa. Akizungumza katika uzinduzi wa zoezi la kuyafanyia usafi mashamba ya chai yenye ukubwa wa hekta 3500, Nyamonga ameiomba serikali ya wilaya ya Kilolo kuangalia namna bora ya kuyasimamia mashamba hayo, hasa kuyaendeleza ili yaweze kuleta tija kwa wananchi.
Niweze sasa kuzungumzia hatua ambazo zimefikiwa na jinsi ambavyo itaenenda. Shamba hili lina ukubwa wa hekta 3500, lakini si shamba lote limepandwa, ni sehemu tu ya shamba limepandwa na baadhi ya maeneo bado chai haijapandwa. Na kwa sasa katika hatua jinsi tulivyoona inafaa, ilibidi kuunda kampuni ili iweze kusimamia shamba hili. Kwa kampuni ile hisa zake inavyomilikiwa ni kwamba 40% ya hisa zinamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Kilolo, 50% zinamilikiwa na AMCOS ya wakulima wa chai waliopo katika wilaya ya Kilolo, na 10% inamilikiwa na msajili wa hazina. Kwa hiyo serikali ya wilaya hii ambapo mwenyekiti wa halmashauri yupo na bahati nzuri nimemuona mwenyekiti wa miradi na uchumi yupo, wao kwenye haya mashamba wana hisa 40%. Kwa hiyo wana haki na wanatakiwa kuendelea kuwekeza. Na nitoe rai na nikuombe mkuu wa wilaya katika usimamizi wako kuangalia jinsi ambavyo halmashauri itashiriki kwenye kuwekeza katika shamba hili ambalo wanamiliki 40%.
Aidha, Nyamonga amesema Wizara ya Kilimo imetenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuyafanyia usafi mashamba hayo. Hivyo yeye kama mbunge ataendelea kuisukuma wizara hiyo ili iweze kutoa kiasi hicho licha ya kwamba tayari fedha nyingine zimekwisha tolewa.
Na kuomba mimi nitaendelea kuisukuma Wizara ya Kilimo kutoa fedha zote milioni 300 kwa ajili ya usafishaji wa haya mashamba. Nikuombe sana mkuu wa mkoa, tushirikiane katika kuisukuma wizara iweze kutoa fedha shilingi milioni 300 kwa ajili ya usafishaji wa haya mashamba. Ninajua kuna fedha kiasi imeshatolewa, ndio maana kazi inaendelea, lakini kazi hii ni kubwa na tungependa hiyo fedha yote iweze kutolewa.
Naye mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Halima Dendego amewataka wananchi wa wilaya ya Kilolo kuhakikisha wanayasimamia ipasavyo utekelezaji wa kuyafufua mashamba hayo ili yaweze kuleta tija kwao na kwa taifa kwa ujumla.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza ya wataalamu, tunayafuata, tunayatekeleza kwa wakati ili ile ndoto yetu ya miaka 30 sasa iweze kutimia. Kwa namna ya kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Unapokuwa na mwakilishi ambaye kweli anabeba ajenda ya wananchi, utaiona wazi, wala uhitaji kuitafuta. Tutasaidiana kuona kwamba tunakwenda kwa kasi zaidi ya kuleta maendeleo na kuwahudumia wananchi wetu.
Shalom Robert wa Wasafi News, Kilolo.